Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama na mara ya kwanza kujiunga na sisi ni kwamba nikusihi bonyeza la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Lakini bila shaka na pana shaka ni kwamba wewe ni mzima afya, mimi ni mzima afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo za kujiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa la leo ni sakata zima la kiungo soft baller akimuita hivyo ni Clatous Chota Chama, ambapo Chama ataenda kulipwa ama tetesi zinasema kwamba kulipwa milioni 40 na Simba kama akionyesha kiwango cha juu. Lakini kama inavyojulikana kwamba kiwango inasemekana kuwa tetesi zikisema kwamba kiwango kikiwa chini mkataba utavunjwa. Ndivyo ambavyo lakini tayari Triple C yupo jijini ama hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuweza kuonana na tajiri Mo Dewji. Lakini pia si hivyo tu, ni mwendelezo wa sakata la Clatous Chota Chama, lakini leo kuna taarifa mpya ambapo ni kuhusu Mwamba Lusaka, ambapo Clatous Chota Chama ameweza pia kugoma kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini pia uongozi wa klabu bado haujaweza kukata tamaa, unaendelea kumshawishi, lakini umeendelea kumshawishi, lakini pia ataenda kulipwa milioni 40 kama alivyotaka yeye, lakini kama kiwango kikiwa juu basi ataongezewa mkataba, lakini kama kiwango kikishuka chini, kwa maana yake ni kwamba mkataba utavunjwa. Lakini Clatous Chota Chama yupo Dar es Salaam na yupo na tajiri Mo Dewji akiweza kuzungumza ama akijadiliana juu ya mustakabali wa yeye kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club, ambapo kiungo huyu ni mmoja kati ya viungo ambao wako ndani ya Simba Sports Club ambao bado wanahitajika na mashabiki wengi wanatamani endelee kubaki, lakini pia kila kitu kama unavyojulikana, tetesi mbalimbali zimeweza kutoka kwamba Chama tayari aweza kukubaliana na Young Africans ambapo atalipwa dola za Kimarekani ni 30,000 ama kwa ada ya kusaini, huku akipokea kiasi cha dola za Kimarekani ni laki 13,000 kama mshahara wa mwezi. Lakini pia kilichobaki kwa sasa ni Simba kumpa thank you na Yanga kumwekea pesa zake kisha awe green and yellow. Lakini yote kwa yote sakata lake ni kwamba ameweza kupewa masharti na kwamba kama kiwango kikiendelea kuwepo juu basi mkataba ataendelea kuongezwa, lakini kama utakuwa chini basi mkataba utaendelea kuvunjwa. Je, sakata hili la Clatous Chota Chama litafikia namna gani? Ni endelea kubaki hapa pana na Mashushi TV, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu, lakini pia usiache na kuomba usisahau kusubscribe katika channel yetu.